Yes, hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi, chaneli pekee ambayo inakumulikia taarifa zote za kimichezo kutoka pande mbalimbali za dunia. Lengo letu ni kuhakikisha tu ya kwamba tunazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako taarifa zote za kimichezo, ambapo hapa utakwenda kufahamu mambo mbalimbali kama sasa hivi kipindi cha usajili utakwenda kufahamu watu ambao wanasajiliwa na vitu kama hivyo, lakini pia mipango ya timu kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023, msimu wa 2023-24 ambao ndio sio muda mrefu utakwenda kuanza. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambapo utapata taarifa zote za kimichezo ambazo zimepimwa na kupimika, na si tu kupimwa na kupimika, bali zikiwa na ukweli na uhakika. Hakikisha tu kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Jina langu mimi naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Sasa ungana nami mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamu katika kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Yes, bila kupoteza muda ni kwamba siku hii ya leo mapema kabisa mtu mzima kuitwa Maulid Baraka wa Kitenge alifanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania kwa kuweza kuongelea masuala mbalimbali ambayo yeye walikuwa wakitaka kuyafahamu. Lakini kitu ambacho walikuwa kikiongelea ni kuhusiana na ujio wa rais mwanamke ambaye anatokea huko Hungary, ambaye pia ni rais wa kwanza wa kike. Anakuja kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na sasa alikuwepo katika huko hayo maandalizi na vitu kama hivyo katika kumpokea huko. Sasa Maulid Baraka Kitenge bwana akaweza kuulizwa kuhusiana na kwamba yeye huwa mara nyingi sana anaonekana katika shughuli za Young Africans, hasa katika sherehe zao. Je, mwaka huu ama katika msimu huu atakuwepo tena kama ilivyokuwa awali? Lakini aliweza kujibu vyema swali hilo na kuweza kusema kwamba yeye pasipo yeye ama pasipo wao basi shughuli huenda isiwe nzuri. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao wanaandaa shughuli nzima ya Young Africans, yani sherehe nzima za Young Africans, siku ya wananchi. Kwa hiyo kama ulikufahamu ni kwamba yeye atakuwa wa kwanza ama mmoja wapo wa wale ambao watakuwepo wakitangaza mashine mpya ambazo zitashushwa siku hiyo. Sasa kitu ambacho tukaona sisi tukuleteni kuhusiana na swala zima la namba 6. Kama unavyojua huko mitandaoni design kama Young Africans bado wanaendelea kuweza kuibrandi ile namba 6, huku watu na mafansi wa masuala mazima ya kimichezo wakiwa wanajiuliza, kila mmoja akiwa na jibu lake kwamba je, ni hiyo namba 6 ni nani? Anakwenda kuivaa nani? Mbona kama wanaibrandi sana? Mbona kama wanaitangaza sana? Ni nani huyo? Sasa Baraka Kitenge bwana Maulid Baraka Kitenge alipoulizwa swali hilo kwamba atudokezee kuhusiana na huyo namba 6, akasema namba 6 ni balaa, balaa, ana mashine ya kuotea mbali. Lakini pia akasema kuna surprise nyingi sana ambazo zitatokea siku hiyo ya mwananchi. Kwa hiyo watu waendelee kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuipokea siku hiyo kwa bashasha na nderemo nyingi zaidi. Na kingine ni kwamba yeye anasemaje ni kwamba siku hiyo mji mzima utazizima, mji mzima utatikisika kwa hivyo vyuma ambavyo vitashushwa. Bwana Maulid Baraka Kitenge design kama vile naye akaamua kutupa kama surprise hivi, kutuweka pending ya kwamba tusubiri, lakini vitu vizuri vinakuja, na hiyo namba 6 ni balaa, ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo kama unataka nayo kuweza kufahamu kwamba ni nani huyo, basi endelea kuifuatilia Kamera ya Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Lengo letu ni kuhakikisha tu kwamba haupitwi na taarifa za aina yoyote ile ambayo zinahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.